Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeanzisha somo la historia ya Tanzania ambalo litaanza kufundishwa Julai mwaka huu kwa darasa la kwanza hadi kidato cha sita kwa lugha ya Kiswahili. Mwanahabari wetu Shaban Tole anaripoti.
Akizungumza jijini Dodoma kuhusiana na somo hilo, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako akiwa ameongozana na viongozi wa wizara hiyo amesema.
Kwa hiyo wizara ilianza kutekeleza maelekezo hayo mara moja, na tumeandaa muhtasari ambayo itawezesha somo hilo kufundishwa kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha sita. Na muhtasari hiyo imelenga katika kuhakikisha kwamba tunaamsha na kujenga moyo wa uzalendo kwa kuwafanya Watanzania kuifahamu nchi yao, kuithamini, kuipenda na vile vile kujenga moyo wa kulinda rasilimali katika nchi yao.
Aidha, Mheshimiwa Ndalichako amebainisha kuwa uandishi wa vitabu vya somo hilo unaendelea na kazi hiyo itakamilika mwezi Machi mwaka huu.
Na kazi, kwa sababu baada ya kukamilisha hii, kinachofuata tunafahamu kwamba ukiwa na muhtasari kinachofuata ni vitabu. Kwa hiyo kazi inayoendelea sasa hivi ni ya uandishi wa vitabu, na tunaandika vitabu vya ngazi zote kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, vitabu vya kidato cha kwanza mpaka cha nne na kidato cha tano mpaka cha sita.
Tathmini yetu ya awali inaonyesha kwamba watakaofanya mtihani ni wale wanaoanzia kidato cha pili sasa, kwa sababu watakuwa wamekosa tu masomo kidato cha kwanza, lakini wale wa kidato cha nne na kidato cha tatu watasoma tu, lakini watafanya mtihani. Ila wale wanaanza wakiwa form 2 sasa hivi wana muda wa kutosha kulisoma somo hili mpaka kufanya mtihani. Na kwa upande wa shule za msingi walioko darasa la 4 watafanya mtihani kufika darasa la 7. Wale wa form 5 ndo wanaingia, kwa hiyo watafanya mtihani. Ila form 6 nao watafanya mtihani. Na mtihani huu utatainiwa na baraza kama kawaida, na utakuwa na alama kutoka A mpaka ile ya chini kabisa.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Shaban Tole, ITV.